Habari za leo, pole sana na majukumu ya hapa na pale. Kama ilivyo desturi na kama ilivyo ada, tunakuwa tunazungumzia masuala mbalimbali ikiwemo swala zima la unene. Siku ya leo tunalizungumzia kwamba unene kwa nini unakuwa ni chanzo cha matatizo ya uzazi hasa kwa wanawake na wanaume pia. Sasa tukiangalia kwanza, turudi katika chanzo au sababu za kunenepa kwanza. Tuna mtu, kitu gani kinachompelekea mtu kunenepa? Kitu ambacho kinachompelekea au sababu kubwa sana inayompelekea mtu kunenepa, kitu cha kwanza unakuwa kuna nishati inakuwa inaongezeka mwilini kuliko inavyohitajika. Mfano, unapokuwa unakula chakula kingi zaidi, unakuwa unatengeneza nishati. Tuanze kwa kuelewana vizuri kwanza. Mwili wewe unapokula chakula chochote ili upate nishati, nishati ni nguvu. Sasa unapokuwa unakula chakula kinazidi kiwango kile ambacho kinachotakiwa, unakuwa na nishati kubwa zaidi kuliko mwili unavyokuwa unahitaji, hatimaye unaanza kutengeneza unene. Lakini pia sababu nyingine, mvurugiko wa homoni, kama ukiwa na stress pia unasababisha unene kama hivyo, kukosa usingizi wa kutosha, pia umri unachochea. Watu wengi kuanzia miaka 25 kwenda juu ni watu ambao wanakuwa wananenepa bila matarajio yoyote. Sasa tuangalie kwamba nini sababu ya hii unene, kitu gani ambacho kinachochochea mtu anapokuwa mnene anakuwa na madhara makubwa sana kwenye changamoto ya uzazi. Sasa tuzungumzie kwa ufupi kwanza. Tumezungumzia kuhusu unene na moja ya sababu zake au mbili sababu zake ambazo kwa nini mtu ananenepa. Lakini pia unapokuwa mnene unakuwa mwili unakuwa unaukosesha ufanisi zaidi. Unapokuwa unapokosa ufanisi zaidi kutokana na mafuta yale na yanakuwa mingi mwilini, calories zinakuwa nyingi za kutosha, hali ambayo inapelekea mwili unakuwa unashindwa kufanya kazi zake vizuri. Hatimaye matatizo mengi yanaanza kutokea. Kunaanza kuvurugika kwa homoni. Homoni zinapokuwa zinavurugika ndio vichocheo mwilini vinaanza kubadilika. Vichocheo mwilini vinavyoanza kubadilika mwilini taratibu taratibu, ndio unasikia mtu bwana huyu hawezi kupevusha mayai, mzunguko wake haueleweki, mzunguko wake uko zigzaga, huyu hawezi kufanya kitu chochote, huyu bwana changamoto yake mayai yake anaweza akawa anatoa lakini hana katika kiwango, hana katika ubora. Anaweza akaenda hata akaenda kupima akaambiwa mayai yanayo ya kutosha, lakini mayai yake yanakuwa hayana ubora zaidi. Lakini pia homoni zinazoshuka zaidi kama estrogen, progesterone pia zinakuwa zinaharibika sana kwa sababu ya unene. Unene unakuwa unaharibu, sometimes mafuta yanakuwa yanaenda yanazuia hata changamoto kubwa sana ya wanawake kuweza kushika ujauzito kwa sababu ya mafuta mabaya, kwa sababu yanakuwa yanakaa sana kwenye viungo ambavyo vinakuwa vinachochea sana kwenye uzalishaji wa mayai kama tulivyozungumzia hapo mwanzo kwenye homoni. Lakini pia tukiangalia kwa upande mwingine wa mwanaume, pia zinakuwa zinaharibu sana homoni zile za kiume, na mtu anakuwa anashindwa kuweza kuwa na mbegu ambazo zilizokuwa ni bora, mbegu ambazo zilikuwa ziko salama, mbegu ambazo zinaweza kutingisha ujauzito. Lakini pia tuangalie tuangazie mafuta mwilini. Mafuta, tunazungumzia mafuta. Mafuta ni chanzo cha homoni mwilini, na katika homoni zinatakiwa ziwe au mafuta yanatakiwa katika kiwango fulani. Mafuta yanapokuwa yanazidi, yanakuwa homoni zinavurugika, na homoni zinapovurugika maana yake uzazi automatic unakuwa unaharibika. Lakini pia tuangalie pia upungufu wa mafuta mwilini ni mbaya sana. Viungo vinakakamaa, mtu anakuwa mwembamba. Anapokuwa mwembamba au anapokuwa mwembamba sana au anapokuwa mafuta yako madogo sana, maana yake huyu anakuwa na homoni ambazo ziko kidogo sana. Inamaanisha huyu upevushaji wake wa mayai unakuwa ni wa changamoto. Wakati mwingine unakuta mwingine anaona mzunguko, mwingine haoni kabisa. Hiyo yote kwa sababu ya mafuta. Mafuta sio mazuri sana yakizidi, kwa sababu mafuta yanahitajika katika kiwango fulani, ila yakizidi haitakiwi, ila akipungua sana pia haitakiwi. Kwa hiyo mwili unatakiwa uwe kwenye saizi ya kati katika mafuta. Lakini tuangalie kwa ufupi labda au scenario kwa ufupi kwamba mwili unapokuwa na mafuta, mafuta yakizidi unaathiri homoni. Homoni zinapoharibika, huyo mtu hawezi kushika ujauzito. Mzunguko wake unakuwa uko tofauti, period anayopata inakuwa tofauti. Kuna wengine wanapata vibonge bonge vinyamanyama, wakianza hapo tena anaanza kutoka na mauchafu meupe kama rangi ya mtindi, maziwa au rangi ya grey, au rangi ya brown. Hiyo yote kwa sababu ya kuvurugika kwa homoni mwilini. Huyo mtu pia anaanza kutoa harufu mbaya ukeni. Lakini pia huyo mtu anakuwa ute hana, anakuwa hisia hana, ni kwa sababu ya kuvurugika kwa homoni mwilini. Lakini pia turudi pia kwa mtu ambaye ana mafuta kidogo, kwa sababu mafuta ndio chanzo cha homoni. Yaani bila mafuta homoni huwezi ukapata. Kwa hiyo chanzo pia cha kukosekana kwa haya mafuta ya homoni au mafuta ambayo yanasababisha kuzalika kwa homoni, hali ambayo inapelekea na huyu anapata matatizo vile vile kama mtu anapata ambaye mwenye excess. Wanakushauri pia hata maji ambayo unayokunywa au maji unayokunywa yakizidi sana mwilini inakuwa ni changamoto, yakipungua sana mwilini inakuwa changamoto. Kwa hiyo inatakiwa yawe katika moderate. Kwa hiyo mtu mwenye mafuta machache sana, huyu mtu automatic anakuwa uzalishaji wake wa mayai unakuwa ni mdogo. Wengine haoni kabisa mzunguko, mtu anakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu haoni mzunguko. Mwingine unakuta anakaa miaka haoni mzunguko, ni ndio kwanza na miaka 25, miaka na miaka 30 ni bado kabisa. Lakini pia hizi zinapokuwa zinaharibika, maana yake mtu anaanza kukosa ute, anakuwa mkavu, hisia zinapungua na yeye. Lakini pia huyu ushikaji wake wa mimba unakuwa ni changamoto. Kila anapokuwa anashiriki inakuwa ni maumivu tu ya kila leo. Mada hii ni nzuri sana, ni mada ambayo inayogusa, ni mada ambayo inayoelimisha kuhusu changamoto ya uzito au unene, au unapokuwa wembamba sana, au unapokuwa uzito ukiwa mkubwa au uzito ukiwa mwembamba, madhara yake yapoje, na faida zake zipoje. Lakini tumeangalia kwamba madhara ambayo yanatokana na huu changamoto tunaelezea kwa ufupi, hasa kuvurugika kwa homoni mwilini. Homoni zinapovurugika mwilini, madhara mengi yanakuwa yanajitokeza papo papo kwa papo. Kwa hiyo nadhani leo umepata wasa mzuri, umepata nafasi ya kujifunza zaidi kuhusu changamoto hii ya uzito unapokuwa mkubwa. Kwa hiyo tunaweza kushauri kabla ya kuanza utaratibu wa kuanza kutafuta ujauzito, basi anza kwanza na kukadiria au kupima uzito wako. Wewe una umri gani? Ujijue kwanza una umri gani, una kilo ngapi? Kwa sababu kilo zinapendezea zaidi ukiwa kilo ziendane na umri wako. Usio na umri mdogo lakini una makilo mengi, makilo 100, una kilo 130. Na watu wengi tunakutana nao wenye changamoto kama hizi, tunaanza kuwasaidia kupitia kuwaelekeza program maalum ambazo wanaweza kuzifanya, lakini pia kuna baadhi ya mazoezi ya kufanya ili matokeo yao ya mazuri yawe na haraka zaidi. Lakini pia tunakuwa tunawapa pia na baadhi ya virutubisho kwa ajili ya kutumia au kwa ajili ya matibabu, kwa ajili ya kukata mafuta ambayo yanakuwa ni excess zaidi, ambayo inapelekea changamoto kama hiyo ya mvurugiko wa homoni na mtu kushindwa kushika ujauzito. Kwa hiyo leo nadhani umejifunza mada nzuri sana kuhusu uzito unapokuwa mkubwa na uzito unapokuwa mdogo. Nadhani utafanyia kazi. Kwa unaweza ukashare video hii kwa mtu ambaye unajua kabisa mwenye changamoto kama hii, au mtu ambaye unamfahamu, mtu ambaye unatamani afahamu vitu kama hivi, unaweza ukashare naye. Unaweza pia ukacomment hapo chini na ukalike hapo chini, ukatuambia kwamba unatamani tuzungumzie kitu gani kwa siku ya kesho. Uwe na siku njema, na tutaonana wakati mwingine Mungu akipenda.